Huyu Soprano asiguswe. Nyinyi mlikuwa na naibu wa rais amechaguliwa na kura, mwanaume kamili, alikuwa anaambia Ruto, wewe Ruto, kwa macho, akigonga meza mimi nagonga, si ndio? Si nilikuwa nafanya namna hiyo? Kwa sababu nilimwambia Ruto, wewe huwezi finya watu wetu, unafinya watu Nyamakima, unafinya watu wakulima. Nikamwambia Kasongo, wewe utakuwa one term. Niliangalia naye macho kwa macho, si ndio? Eh? Na ilibakia kidogo nichape kofi, si ndio? Hata nilifanya makosa ningechapa yeye, ningechapa yeye. Sasa ndio hii wetu ambaye ni watu wa akili wakapewa pesa wanifukuze, wakewekewa naibu wa rais robot. Si, ni robot, si robot? Ni robot, si robot? Sasa hii mtu anaitwa Soprano anaitwa wewe Soprano. Yes sir. Wewe Soprano, hii watu ya Nyamakima ongeza kodi. Anasema nini? Wewe Soprano, chukua hii pesa kwenda honga watu huko Meru. Wewe Soprano, tafuta hii Wakikuyu, hii ni watu bure, pelekea hao mahindi na maharagwe. Anasemaje? Ni bure, si bure? Sasa mtu kama huyo mko na haja na yeye?
Watazamaji hamjambo, karibu tena kwenye uchambuzi wetu wa kina wa siasa na matukio yanayoendelea nchini Kenya, haswa yanayozingira serikali ya Kenya Kwanza. Na usisahau hii ni Edwin Sifuna Media, usiweze kusahau kusubscribe. Leo tunazungumzia hali ya kisiasa inayozidi kupamba moto, maandamano yanayoweza kutikisa taifa na mvutano mkali kati ya viongozi wa upinzani na jeshi la polisi. Ni sakata linalowahusisha Kalonzo Musyoka, Rigathi Gachagua pamoja na viongozi wengine wa kisiasa dhidi ya mkuu wa polisi Douglas Kanja. Swali kubwa ni Kenya inaelekea wapi, mtazamaji? Na je, maandamano mapya yanaweza kuibuka? Tuanze mwanzo kabisa wa kisa hiki. Kila kitu kilianza pale viongozi wa upinzani walipopanga mkutano rasmi katika makao makuu ya polisi. Lengo la mkutano huo halikuwa siasa tu, bali suala la usalama wa wananchi. Walitaka majibu kuhusu shambulio lililotokea katika ACK Gitima Church. Walidai kwamba walitaka kufahamu ni nani walihusika, kwa nini hawajakamatwa na kwa nini taarifa kamili haijaweza kutolewa. Lakini kilichotokea ndicho kilichowawasha moto. Mkuu wa polisi hakuweza kutokea, ndiyo hakufika kabisa, na hapo ndipo mambo yakaweza kugeuka. Baada ya kusubiri bila majibu, viongozi wa upinzani walitoa kauli kali zaidi. Walieleza kutofika kwa IG haikuwa ajali, bali ilikuwa ni dharau. Kwa maneno yao, taasisi ya polisi imechagua ukimya badala ya uwajibikaji. Kwa lugha rasmi, wanahisi serikali inaficha ukweli, na hapo ndipo kauli nzito iliweza kutolewa. Ikiwa hawatapewa majibu, mazungumzo yatatoka ofisini, yatahamia barabarani. Maana yake ni maandamano. Kiongozi mmoja alisema wazi, wananchi ndio waliopitia taasisi ya serikali kupitia kodi, kwa hivyo wana haki ya majibu. Hii ndiyo hoja nzito sana katika demokrasia, kwa sababu katika taifa la kidemokrasia serikali inawajibika kwa mwananchi, na ikiwa hakuna majibu, basi wananchi wanaweza kushinikisha majibu wenyewe. Kwa njia gani ndilo swali, na jibu ni maandamano ya kitaifa. Historia inaonyesha jambo moja wazi: Kenya imejengwa juu ya siasa za presha ya umma. Mara nyingi mazungumzo huanza kimya, yanakosa majibu, kisha wananchi huingia barabarani, ndipo suluhisho linapoonekana kupatikana. Hivyo basi viongozi hawa wanaamini maandamano si furugu, bali ni njia ya mwisho ya kupata uwajibikaji. Lakini upande mwingine unasema maandamano huleta furugu, maandamano huleta hasara, maandamano huleta hofu kwa wafanyabiashara. Hapa ndipo taifa linaweza kugawanyika. Kuna uwezekano tatu kubwa. La kwanza ni polisi wakubali kukutana. Hii ingepunguza mvutano mara moja.
Pili, serikali itoe ripoti, maandamano yaweza kusitishwa. Na tatu, hakuna hatua ichukuliwe. Nchi itaingia maandamano makubwa ikiwa serikali itaweza kuchukua hatua yoyote, na viongozi tayari wametuma ujumbe wazi, wakikosa majibu watahamasisha wananchi wote kuingia barabarani. Swali ambalo limebaki kwa wananchi, je, Kenya inaingia msimu mpya wa maandamano? Wabiashara wanaogopa, waajiri wanaogopa, wazazi wanaogopa watoto wao kuathirika. Lakini pia kuna kundi lingine linalosema bila pressure hakuna haki hupatikana, na hapa ndipo mjadala wa kitaifa unapoanzia. Kiini cha mjadala huu sio mkutano tu, ni swali kubwa zaidi. Je, taasisi za serikali zinawajibika kwa wananchi? Kwa sababu viongozi wanasema wanataka ripoti, siasa simo pembeni, lakini ukimya wa taasisi unaonekana kama kujificha, na pale taasisi inapokaa kimya, wananchi huanza kupata sauti na kupiga kelele. Sasa macho yote yamebakia kwa polisi, wakijibu hali itaweza kutulia, wasipojibu maandamano yataanza na wananchi wataingia barabarani, haswa kulalamikia kile ambacho wanakitamka kuwa haki. Yanaweza kuwa maandamano makubwa zaidi ambayo yatakuwa ni ya kitaifa. Kwa hiyo wananchi, swala hili sio tu kuhusu mkutano uliokosa kufanyika, ni kuhusu uwajibikaji, ni kuhusu haki, ni kuhusu nguvu ya mwananchi katika demokrasia. Kenya ipo katika kipindi nyeti. Hatua chache zijazo zitaamua kama taifa litaingia barabarani au litaingia mezani kwa mazungumzo. Swali ni moja tu, majibu yataweza kutolewa au wananchi watayatafuta wenyewe. Asante kwa kutazama na kujiunga nasi. Hii ni Edwin Sifuna Media. Endelea kufuatilia kwa uchambuzi zaidi wa kina wa siasa na matukio yanayoendelea nchini. Tukutane kwenye video nyingine. Kwa sasa, kwa heri.
Alafu natutumia Soprano atuletee maharagwe. Na hii maharagwe ya hivi watu wakikula tumbo ni grrrr. Ni bure si bure? Ametubeba ufala.
Basi nitampa Naanza kutupa cheza. Twende tu. Funga hapo juu.